Power.
And now talking of the capital city, Nairobi Governor Johnson Sakaja has promised the business community that his administration will address the impasse between Eastleigh business traders and hawkers with a lasting solution. While addressing traders in Eastleigh organized by Eastleigh Business District, he noted that his administration is working towards tracking rogue city county officials who from time to time have been harassing traders with illegal and uncharted licenses.
Kuna ushuru nyingi sana inapotea. Hii barabara watu wanaweka display na jaza barabara na kila kitu. Tukicollaborate pamoja, tungelete nidhamu na watu wapatiwe fursa ya kuweka display yao kwa kiwango mzuri na walipe ushuru license kwa serikali.
Mambo ya rates tumesema na nimepatia assembly through the finance bill ambayo inakuja, mtusaidie tukubalishe watu walipe rates monthly, kwa sababu tuko na new valuation. Si lazima ilipe yote pesa kubwa. Mtu akijua analipa kila mwezi rate yake itaingia zaidi. Business permit zimekuwa ni nyingi. Unaingia kwa duka yako unapata sijui hata hujui ukuta ilikuwa rangi gani, juu imejaa ma certificate, ma license, sijui ya moto, ya maji, ya nini, sijui health. Tunafanya one license, unified business license. So kama unafaa kulipa hii na hii na hii, tunafanya iwe license moja. Uko na karatasi moja ambayo unaweka hapo, na yule mtu akuja kucheck itajulikana kama ni barabara hii, hawa ndio officers. Isiwe leo ni huyu anakuja, kesho ni mwingine anakuja, kesho kutwa mwingine anakuja, anasema ni staff wa county, hauna njia ya kumidentify.
From Nairobi, let's head to Nandi.